Lazima tafanya game yangu iishe.
Wivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa.
Hey. Okay. Sofia, thank you very much. Hizi topu iko na moshi. Tirisiti. Ya. Unakuchanga ya bila kupiga hodi.
Nacheza hii game.
Eh?
Ile game ya nyoka.
Unasema
Nataka kuweka high score leo.
acha wewe ni mjinga.
Hii game mimi nakwambia nimecheza weekend mzima. Hata siko nimeona huwezi enda kuona game ya Manchester tena.
Nilikwambia hii ndio.
Heri ubaki kwa nyumba ukicheza hii game.
Wacha ujinga. Unajua?
Ah, wewe achana na nini?
Nilikwambia hii vitu haisi kwa gentoki.
Nataka kuweka high score.
Nilikwambia hii ndio hata dereva wanacheza kwa njia, unapata wanafanya ajali.
Eh. Hakuna, si hizi ndio inafanya dereva apate ajali.
Eh.
Kitu inafanya dereva apate ajali ni hii billboard zenye ziko kwa barabara. Hii billboard yenye watu ukweli de.
Hii watu wanakuwa kisogono. Unajua watu wamechoka na nguo siku hizi.
Ayo billboard wewe.
Watu wako kisogono kabisa.
Dereva ndio huyo anaendesha, anaendesha alafu
Eh. Eh.
fuck you.
Enyewe. Enyewe.
Ashagongana.
Eh.
Leta leta hiyo game yangu.
Lakini nilikuwa nakuambia wacha kucheza cheza na wewe.
Eh?
Kuwa mtu mkubwa, kuwa mtu mkubwa.
Lakini ngoja. Nataka tu kuweka na high score alafu niache.
Eh? Unajua
Sitacheza tena. Niletee chai.
wewe kuwa mtu mkubwa.
Ngoja sasa ni wewe unacheza ama ni mimi? Leta gazeti.
Shika gazeti uanze kusoma, lakini unakuwa na tabia mbaya sana.
Lakini unaona hiyo billboard?
Eh.
Watu mimi nakwambia watu wa River Road wana biashara kila mahali.
Eh?
Mpaka kwa hiyo billboard. Kuna jamaa amenipata nikiwa town Saturday.
Eh.
Juzi.
Mhm.
Ananiambia ati Shiripi.
Eh.
Hii billboard mnaona hii yenye watu kila mtu anashinda akiangalia hii ya sijui anaitwa nani?
Eh.
Huyu Monica.
Eh, eh.
Eh?
Anaitwa nani? Wachana wewe, wachana unajua.
Unajua jamaa alikuwa ananiambiaje?
Eh.
Unajua kuna kitu hamuoneshwi?
Eh.
Hmm?
Yeye akudai.
Usikubali pesa yako ikunyime behind the scenes.
Sasa ujinga wewe.
Kuna mapicha nilipiga chini ya maji, eh?
Eh, sasa nilikuwa nakwambia wacha kuongea.
Mimi nakwambia angalia score zangu saizi.
Kosi.
Ngoja nikuoneshe scores zangu.
Huyu mtu wewe ni stress sana.
Na high school. Unajua unaonanga wazee wakicheza hii game ya nyoka.
Eh.
Unaweza ona kwa simu, kwa macho yao. Unajua mtu ako na shida ya macho na anacheza hii game ya nyoka.
Eh.
Cheza hivi. Hivi, angalia macho yangu. Sasa wazee wanachezanga mpaka hiyo nyoka ikisonga anasonga nayo.
Wewe ni mjinga.
Ngoja hapo inafika hii ya kuuma kitu mpaka anauma na mdomo.
Unajua ni eh. Wewe ni mjinga.
Wazee wanakuwa na uzee sana.
Kwanza wewe. Ona venye una miss. Wewe unatanganya watu wewe.
Wewe cheza tuone kama cheza moja.
Mimi siwezi cheza, fanya hivi, umenisumbua sana.
Cheza moja.
Acha simu ikae kwa ndogo. Sasa nilikuwa nakwambia hizi tabia venye unaongeongea watu wa miti tunabungiwa.
Muona koti eh?
Hebu simama kwanza. Kucha kucha watu wa nyumbani.
Hii ni koti.
Hii umetoka kwa mtomo ya ng'ombe.
Una ujinga sana.
Hii ni burangeti ama ni?
Hii koti ni ya pesa. Sasa
Hizi ni ile ukivaa kwenda kwa matango unasikia kamende kametoka kanauma watu.
kwani uko heri mimi nimevaa koti, wewe umevaa kofia hapa umeficha wivu.
Ah, wewe. Wewe wacha kuongea ubaya, wewe.
Umeficha wivu.
Wewe unakucha vibaya sana.
Umeficha wivu hapa kwa kichwa.
Wacha kukucha hivyo.
Eh?
Wacha kukucha hivyo.
Kumbe ndio unaendanga saloon.
Nilikwambia ndio usuke vikundo. Wachana na kofia yangu. Ah, kwenda wewe.
Aibu nione ah.
Kuna umama mingi sana leo. Sasa fanya hivi, kunywa chai uniondokee.
Ah. Wewe unajua nilijua mahali hivi natoka.
Wewe inatoka kwa
Hebu yako.
kofia yangu. Ah, mimi siwezi kukuonyesha, nataka kuona nini?
Ah. Weave inatokanga nini? Weave inatoka saizi India. Ujesikie story? Weave zote zinatoka huko India.
Mhm.
So ukiona msichana ako na weave, it's original hair from diaspora.
Najua wewe saa zingine unani confuse.
Na mimi naambia madem, wa nini wavae weave mrefu.
Ah, wewe ukae mbali na mimi. Wewe kaa mbali na mimi.
Kwa sababu ngoja.
Kaa mbali na mimi. Ama nilete ile kwere.
Ah, hapana.
Toka hapa.
Sasa nataka tu kuona kichwa yako ah.
Toka hapa. Toka hapa sivi nitakunyorosa.
Toa kofia. Ah.
Nitakunyorosa.
Toa kofia ah.
Ah, wewe sasa tukae hivi sasa.
Ah. Unajua weave mrefu tuna basi kidogo tu alafu niseme kitu alafu bye.
Nitakugonga sasa. Kaa chini. Kwa customer bakuchangi kwa counter, kaa chini.
Eh?
Kaa chini tuelewane.
Sasa sijakuja kwa kaunta.
Aya, kaa chini. Angalia gazeti.
Mbona hutoi kofia?
Kofia sitoi.
Umeficha.
Ah, wewe sitoi.
Umeficha nini? Ai! Lazima nitoe.
Wewe toa kofia.
Wewe fanya hivi. Fanya hivi.
Angalia nywele yako.
Fanya hivi. Sawa, sawa.
Hii unaendanga saloon.
Nimekubali. Haya, nirudishie kofia yangu. Fanya hivi, nitakufukuza hivi.
Ngoja, nikuoneshe.
Nakufukuza nje.
Ngoja nikuoneshe.
Haya, sema kenye unataka kusema.
Bure kabisa eh. Unapaka unafanya niangushe hapa simu.
Haya, sema kenye unasema.
Wanasemanga wivi inatoka wapi?
Inatoka China kwenu.
India.
Sasa sita yako nikanipatie kofia yangu.
Unaona wivu mrefu hiyo tunajuanga imenyolewa kwa kichwa.
Eh.
Kawivu kadogo kama hako unajua kalinyolewa wapi?
Eh.
Vaa kofia yako.
Wewe ni malenga sana. Sasa wacha nikuulize.
Ako kawivu kako kalinyolewa.
Umekuja hapa kunitoa kofia? Eh?
Unisaidie chapati wewe.
Unataka chapati? Sasa nilikuwa nakwambia Sylvie, uko na sita mingi sana wewe.
Nasikia watu wa media wamekatazwa ati nye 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 nye.
Kwanza tabia kama hizi zako hizi unapaswa kukatazwa. Eh? Mtu kama wewe.
Hata wewe ndio unafaa ukatazwe.
Eh?
Serikali ifai tu kufunga. Ati nasikia saizi ati ukisema kitu kwa TV unalipa 20 million.
Eh, ukiongea mbaya unalipa milioni 1. Hiyo kama ni television yoyote pale unafanya ama radio inabungwa inalipa 20 million.
Najua mtu wa kwanza mwenye atashikwa nani kwa redio.
Eh. Ni nani?
Unajua huyu jamaa huyu anaitwa Mbusi.
Eh?
Ay, safara koma ya aguma kome na dibana rrr.
Emboli. Eh. Eh.
Hakuna brrr cha masafara. Karao anaingia.
Eh.
Kichana unasema haya naye safara unaita serikali safara. Eh? Leta milioni yako moja.
Najua wewe nilikuambia sita yako ni mingi, ukafikiria ni mchezo.
Eh?
Sasa wacha nikuulize.
Eh.
Hii maneno ya watu kukataza. Sasa watatukataza vitu kama kusema hii ya huyo ndio babu, huyo ndio nani?
Nani?
Huyu wa chicho mrefu.
Jicho pevu.
Oh, anaitwa Chicho Pevu.
Mohamed Ali.
Eh. Sasa huyo jamaa isifanya vitu kama hiyo.
Hawezi zifanya. Sasa unajua Mohamed Ali Waiganjo atatokea yeye akikataa.
Eh. Eh. Eh.
Sasa mimi nataka tu Mohamed Ali aseme hizo vitu zake. Bure Njoroge Ali atatokea huko na mazingine.
Wenyewe hiyo tulikuwa tumesema.
Ni takriban sijui siku gani tangu nini. Wacha tu Mohamed Ali abaki akisema hizo vitu zake.
Ndio nilikwambia. Wenyewe, lakini hawapasi kutufungia freedom yetu. Wacha tukae na unakumbuka tu ile time kitambo kabisa, Radio Vivo News ianze, kuna kawimbo kalikuwa kanaimba.
Sasa wewe unasema tusifungiwe freedom.
Eh.
Wewe hii TV wewe ndio umeifungia freedom. Hujai washa hii TV.
Sasa wacha nikwambie.
Hii TV kwani ni washa hii TV.
Kuna kitu kama hii yenye siwezi kuagiza.
Wewe ndio umeifungia freedom.
Kifunguo ya kuagiza hakuna.
Hii TV inashangwa na nini? Hata labda inasha.
Ilichomwa na stima sasa iwezi kuwaka.
Hii labda hata labda inashangwa na kuni.
Hii sasa for example tuwache tuite customer attraction. Wewe unakuchanga kuangalia TV ama umekuja kunywa chai, kunywa uende.
Hata nikusoma gazeti hata chai yako sitaki.
Wewe ni hasara sana. Sasa ndio nilikuwa nakwambia.
Nasema hata filamu.
Nasikia huyu jamaa wa Meru anasema anajenga stadium. Huyo nde
Niliona leo kwa gazeti.
ilikuwa gazeti ya leo ama ya jana?
Nilisoma kwa matatu nikikuja kwa Joy.
Eh.
10 million.
10 million.
Wanasema nilisikia watu wa Meru hata wameanza complain.
Eh.
Sema ni pesa ya CDF. Chuka resident have a reason to smile. 10 million was allocated for construction of stadium.
Stadium.
Stadium inajengwa Meru.
Eh.
Chuka Town, the stadium will include swimming pool and a pavilion.
Hapo sasa ndio kuna zita.
Sasa hapo ndo kuna shida, watu wa Meru wataki hiyo. Walikuwa wanasema, ngoja nikuulize Murume.
Eh.
Sasa Meru unatujengea swimming pool na pavilion ya nini?
Eh.
Kwanza hii pavilion ni game gani? Kama unajenga stadium, jenga ya boxing na rugby, hapo tutaelewana. Hii pavilion hii sitaki kuisikia sasa.
Ndio nilikwambia hata mimi napaswa kuambia huyu nani James Ongwae, huyu wa Kisii.
Bali
Kuna vitu vingine nyewe kufanya nini Kisii. Lakini Kisii tumeanza kuchomoka mayoro baada atengeneze stadium. Kisii stadium itengeneze.
hiyo ilikuwa moja ya hapa hivi.
Eh?
Hiyo ilikuwa moja.
Sasa wacha nikuulize.
Ile siku yenye utasikia Olympics wameanza game ya kubadilisha vitu, kubadilisha chapati ikuwe mandazi, huko Kisii mtashinda sana.
Wabadilisha vitu gani? Wewe ni malenge sana. Wewe ni malenge sana.
Angalia huyu mzungu tena, huyu mzungu
Mzungu amekufanyia nini tena?
watu wanang'ang'ana kwenda Amerika, yeye anang'ang'ana kurudi Kenya.
Eh. Si ndio? Si ndio vizuri?
Hii ni ujinga.
Si ndio vizuri? Ndio nilikwambia.
Mimi unajua mimi sina kazi.
Eh.
Mimi sinanga kazi.
Ah, hivyo ni kutanganyanga unatanganyanga Sofia ati ni kama village.
Mimi natamani kwenda Amerika. Okay.
Eh?
Sitakangi watu wajue niko na kazi.
Ah, kuna kazi gani?
Kuja uone huyu mzungu. Huyu mzungu ni kama hii ni picha yake alipiga akiwa Amerika huko Ocha.
Ah, mimi hakuna hacha nione mzungu. Ndio nakwambia.
Unajua pia Amerika iko na Ocha.
Uko na ocha, Gesagi.
Iko na ushago eh.
Gesagi.
Ni kama tu vile unajua wazungu wa huko Amerika huko Ocha wanaongeanga English English ya ndani kuliko wa town. Ngaa tu vile Wakisii wa huko Ocha wanaongea Kikisii
Bali bakwera chiri chiro chini kabisa tabaka emenwa.
huko wanaongea Kikisii mzito, as in Kikisii ya ndani.
Huko. Kabisa.
Wa town wanaongea Kikisii ya juu juu. Sasa hata wazungu wa town wanaongeanga kizungu ya juu juu. Wale wazungu wa huko Ocha kizungu yao sana ni ya ndani, ile ya huwezi elewa.
Wewe na kuogopa, wewe unanitanganya wewe.
Sasa hiyo ni uongo tena.
Hiyo ni uongo. Ndio uliona mpaka sasa. Wewe ni wale watu hata mwalimu alikuwa anakusaidia kufanya mtihani.
Ndio maana nakwambia
Ulisikia walimu 19 wamezikwa.
walimu wametichi ngapi?
Wanachika makaratasi ya hii makaratasi ya mtihani wanatoa mapema.
Hiyo sijasikia haki ya nani.
Sasa watoto wanafanya revision. Unajua kitu inaitwa revision? Sasa wana revise. Hii mtihani kikucha, already wako na nini? Wako na answers. Sasa ulikuwa unasema
Nilikuwa nakwambia hapa pale page 5 ya hii gazeti ya ndani. Yaani wanafunzi sema student making gas from waste.
Yeah. West.
Waste, ile waste watu wanatoanga.
West. Wacha nikuulize.
Watoto wanatengeneza gas.
Nimesikia kuna gasi. Hivyo karibuni tutaanza kuangalia rangi zimeandikwa hapa nyuma highly flammable.
Mimi nakwambia saizi ukiharibu hewa, nakuja tu na kiberiti hapa nyuma yako kuangalia kama ni wewe. Ikiwaka, unajua ni wewe, kwa sababu hii gas wamesema inaweza waka.
Nimeona karibuni watu tutatembea na extinguisher.
Fire extinguisher.
Wenye mimi naona kuna watu watakuwa na hii gasi mingi mpaka panakombolewa kwenda party.
Sawa. Mtu kama Big Ten, yeye anaenda siku ya harusi iko.
Ah, wewe.
Anasaidiana na kitchen pale.
Ati wewe enda.
Gasi inakuja hivi.
Wewe naambiwa wewe nataka kitchen department.
Vile but mtu kama mimi na wewe tukienda, wewe mi gasi yangu inaweza tumika labda kuchemsha maziwa. Yako inapika ugali.
Wewe ni mjinga wewe.
Mpaka ugali inaiva.
Lakini unajua wewe ni saa zingine. Sasa
Unajua, wacha nikwambie.
kama kazi imekushinda, nilikuwa nakwambia kama kazi imekushinda, tafuta kitu ya maana kufanya. Sasa unasikia watu wameanza kuimportiwa importation hii ya kuleta hapa watu kutoka ng'ambo tunaleta Kenya. Sasa watu waliteremka hapa Tanzania. Wakaleta hawa wajamaa wenye disability. Ati wakuja kuomba pesa.
Hiyo ni mbaya sana.
Alafu hiyo pesa hawa jamaa wakipata 500, huyu anachukua 300 anapatia 200. Yaki hiyo ni mbaya sana.
Asa mtu anaenda kusema hivi ati nisaidie. Na jamani, lazima au majamaa hata sio wa Mombasa au majamaa ni wa Kiambu.
Ye?
Kwa mtu
Ni wa mama kwanza.
mwenye ako na akili ya kuenda Tanzania. Unajua Mtanzania vile utapata pesa mingi. Juu watu wa Tanzania unajua ni wapole. Wako tu hapo, ansaidie, nisaidie.
Nisaidie.
Jamini nisaidie ndugu yangu nafa. Si wangeenda kuchukua viwete wa nini? Wa South Africa, wa Nigeria. Wale wenye hata wanaweza kunyang'anya pesa kwa mfuko. Ehe. Are you passing by? Can you leave me money? It is not by free, it's for force now.
Sasa kwanza nikuulize, wewe unaongea kila kama kila kitu.
Ni kama
Wewe unaweza ongea hata kama chura. Wewe bila kuogopanga siku hizi. Umeongea sasa kama Watanzania.
mimi nakwambia mimi naweza endesha mpaka ndege.
Wewe unaweza endesha ndege?
Unajua by the way, watu wengi wanasemanga, mimi nasemanga watu wanasema mimi najifanya najua kila kitu. Unajua ndege inaweza fanya ajali.
Ajali. Labda ikianguka pupu hiyo inaweza anguka.
Hapana, ndege mbili zinagongana.
Ah, kwenda uongo. Labda chogosi kipigana wewe wacha uongo.
Si ndege kuku, ndege, ndege, ndege.
Ndege hii inapita ya aeroplane.
For example, kuna ndege yenye iko na mbio kuliko ingine. Aya, seme na njia barabara ya ndege unajua ni moja. Hakunanga, unajua kama barabara ingine kuna gari za kukuja na za kuenda.
Kuna hivyo hapa juu kuna hapa juu hivyo kuna Thika Road na Mombasa Road.
Lakini barabara ya ndege ni moja. Hapa hivi kuna super highway ya ndege.
Uongo hiyo ni
Kama hizi mandege za kuendanga hapa Lunga nini Ronga, hizo ni mandege za hiyo barabara yao ni kaya Lunga Lunga.
runga runga.
Lakini sasa hizi za kuenda mbali hiyo ni kama super highway. Sasa ndio nakwambia sasa, wacha nikuonyeshe vile ndege inaweza fanya ajali. For example, wamechukua ndege kama unapata kama nini, hii ndege kubwa iko na mbio kushinda ingine. So hii ndege yenye haina mbio imetoka. Alafu yenye iko na mbio itoke baadaye. Si hii ndege haina mbio inaenda pole pole, hii inakuja kama imeigonga nyuma. Poof!
Wewe unatutanganya.
Hata meli inaweza fanya ajali.
Wewe unatutanganya.
Hata meli. Meli. Unajua umewahi ajali ya meli? Ya meli mbili zinagongana. Unaona meli moja inakuja hivi, For example, meli moja ilikuwa kama hapa na hii meli ingine iko shika hapa.
Hii.
Shikilia hapa. Hiyo ni meli moja iko hapo, meli ingine iko hapa. Maji inakuja, maji inakuja, unapata kuna maji yenye inasukuma hii meli, sukuma hii meli, inasukuma hii meli, alafu hii meli ingine inasukuma, zinakuja zinagongana.
Sasa ndio nilikuambia tafadhali ukitoka hapo,
Hakuna so badala uniambie asante nimekufunza.
ukitoka hapo tafuta daktari hata kama ni wa miti shamba akusaidie. Wewe akili imeanza kuisha. Umekuja ukicheza mchezo ya nyoka. Sasa hivi umeanza sijui meli zinagongana.
We, by the way tufanye hebu hiyo one minute of silence.
Oh, 1 minute of silence ya nini tena?
Mimi ndo nasema nitakwambia ni ya nini.
Ni ya nini?
But then Serengenge, moment of silence for Gor Mahia. Gor Mahia wameshinda after 18 years. Moment of silence. Sasa unaangusha kijiko tena.
Sasa usijali pole pole.
Sasa utafanya Gor Mahia itashinda tena hapa hivi 50 years.
Haiwezi.
Mbona unaangusha kijiko tukifanya 1 minute of silence?
Sio kuanguka, kijiko imejiangusha.
Unajua hivyo ndo mliangusha kijiko vile tulifanya 1 minute of silence ya Manchester.
Sio
Sasa hizi unaona vile ile kitu imefanyikia Manchester.
Manchester ni nugus. Nugus.
Mpaka hata baada ya Ferguson kuandika kitabu, Ferguson anakopi nani? Raila.
Wacha kusema hivyo. Ferguson hawezi kopi Raila.
Ferguson ndiye amekopi Raila.
Yeah.
Kati ya kitabu ya Raila, Raila alianza kuandika kitabu siku gani? 1982 wakati wa kuu.
82.
Sasa hizi Ferguson ameanza kuandika juzi vile alianza kushinda. Nani amekopi mwingine?
Manchester imeshinda vikombe ngapi tangu Ferguson yakuja? Unajifanyanga hapa Kierero unachuanga nini?
Okay, hapo sijui
Sasa funga mdomo.
wameshinda ngapi?
Ile siku utajua malenge ni mboga.
Mimi ile watu wenye naamini ni mafano wa Manchester, wale wa Die Hard ni Wameru. Wameru.
Watu wale ba kazini yangu.
Wanasemanga ati unajua Ferguson na tunamsupport kwa sababu hata yeye anatusupport.
Yenyewe anapasapoti.
Tunaonanga game zote Ferguson nako anasikiza.
Lakini yeye yake inakuanga.
Game zote yako anachiu, eh?
Na kwani anavichanga chini juu sijai kumuona akiweka kwa mdomo yake inakuanga ya kuendelea.
Unajua miraa yenye inauzwa hapa Kenya unajinyonyea mwenyewe. Lakini ile miraa yenye inauzwa Amerika wanapeleka kwa blender.
Kwa bulenda.
Unajua miraa kitu yenye inafanyanga miraa ishike ni hiyo maji. Sasa hapa Kenya watu hawana blender, so wana blend na me. Lakini sasa huko kwa Ferguson anakiwanga kwa blender inasiagwa, inafinywa alafu inatengeneza supu. Sasa hiyo supu ndio anachukuanga anaweka kwa bigiji bigiji alafu anashikisha.
Haki ya Mungu.
That is why Manchester ulikuwa unaona inashinda, sio kitu kingine, hiyo ni miraa.
Mimi na suspect wewe ulistaribu ukiongea. Uko na maneno mingi lakini sikuelewi, yani kila kitu unajua, kila kitu unajua.
Sawa, hata nimenyamaza, leta simu niweke high score.
Oh, wacha nikupatie simu yako at least fanya hivi.
Leta niweke high score.
Kunywa chai uniondokee. Hata kwa isiyo umenisumbua sana.
Wanasemanga ati masimu zingine ziko na WhatsApp, iko na what is this?
Wewe ni mjinga. Sasa hii simu nisikia hata ukitumia ukinunua credit ya shilingi 100 zinaenda mzwali.
Lazima nicheze.
Ni ukweli?
Zinaenda. Unajua hii simu, unajua ushaikuwa na deni ya okoa jahazi wewe?
Yeah. Yeah. Yeah,
Umeshindwa kulipa. Mimi nimekuwa nishaikuwa na deni ya okoa jahazi mpaka sasa wananitumia message. Unajua message sasa wananiambia okoa jahazi, wameanza na congratulations at last you have won. Naambia utaacha ujinga wewe, lipa deni yetu. Hapo chini wameandika hivyo. Huku juu kumbe wameandika congratulations.
Nasikia wewe
Mimi nimefungua.
unakuanga na teni mpaka popcorn na kupembeleza ulipe. Hata waisi tuambiane churus ndio cheze hiyo monyoka wako. Sema churus nyumbani.
Lazima. Churus. Churus. Ngoja unaweka high school kuja tushindane.
Wacha tushindane. Mimi ndio naanza. Wacha nianze.
Wacha mimi sawa anza.
Si wewe uligongana?
Ukitoa hiyo yangu